Asante sana mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Naomba tu nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya. Nami penye nipo kukwema. Karibu katika Uchanganuzi ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Sasa rais wa taifa ameweza kutishiwa kushtakiwa kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba aliweza kuzungumza na mtu mwenye alikufa zaidi ya miaka 7 iliyopita. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Niko na kanda ambazo naenda kuzitumia ili kuyaweka peupe yale ambayo tunaenda kujadiliana katika mtandao wetu wa Omokenya TV, maana tulitoa ahadi kwamba chochote kile ambacho tunakileta hewani lazima tukihakiki kabla ya kuleta lolote lile katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Naomba tu ukaweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Naomba tu ikiwa unaendelea kutazama tukabidhi a like katika kanda hii, tupe a like, na ikiwa wewe ni mgeni na hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe hauna nia ya kubonyeza, ila tu wale ambao mmeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozingua katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Karibu ili tusonge mbele pamoja. Rais William Ruto alikuwa katika eneo la Narok mapema wiki hii, akatoa ahadi kwa watu wa eneo lile kwamba ameweza kuzungumza na aliyekuwa Regional Commissioner kwa jina Isaiah Cherugut ambaye ako na hekali zaidi ya 5,000 ili serikali iweze kuzinunua ili watu wa eneo lile waweze kukabidhiwa shamba hilo. Na Isaiah Cherugut aliaga dunia 2017. Sasa kumechemuka. Ni kuonyeshe kile ambacho rais alizungumza akiwa katika eneo hilo.
Tuko na shamba hapa ya Cheluget, imetuletea matatizo siku mingi. Sasa wacha mimi niwaambie maneno ya shamba ya Cheluget. Tumeita Cheluget, tumeketi chini na yeye, tumekubaliana hiyo shamba tutanunua kama serikali, alafu tugawie wale wako pale waendelee na kuishi hapo.
Sauti hiyo ni ya rais, akasema ya kwamba amezungumza na Cherugut ambaye hayupo sasa hivi. Sasa mtoto wa Cherugut ameweza kujitokeza na kusema ya kwamba babake aliaga dunia 2017. Sasa ameshangazwa ni kivipi rais amezungumza naye kwa sababu hayupo. Na katika familia hiyo hakuna administrator, hakuna msimamizi ambaye wanajua huyu ndiye anaenda kuzungumza na rais ikiwa shamba lao linaenda kupeanwa. Tusikize. Na ametishia kwamba atafika katika mahakama ili kushitaki jambo hili na kuzuia shamba lao kwenda ama kuuzwa. Tusikize.
Ninaona ni uongo because sisi kama familia hatujapata ripoti yote, hatujui ni nani anaongea na rais. Ninashangaa kwa sababu mambo ya succession ya hii shamba ya mzee bado iko njiani, it is in process and we are waiting to see who should be the administrator of this land na ni nani rais anamuongelesha na hakuna administrator. Hatujamaliza mambo ya succession wa hii shamba yetu ya Sogoo, na tunataka rais aelewe ya kwamba kuna watu wengi na tumeenda kotini kwa mambo ya succession, tuone ni nani atasimamia, atakuwa signatory na atasimamia mpaka tukua shamba tukiwa watu wote pamoja. Naitwa Moses Cheluget, mkaaji wa Narok South, Sogoo, Nairobi. Rais alipokuja juzi, alikuja akaongelesha watu, akasema ameongea na baba mwenye alikufa miaka 7 iliyopita na babangu amekufa. Tena mambo ingine yenye ameingilia ni ameongea na wafamily, wameongea na family watu wachache, nusu ya familia, na kuna familia wengine wajapata hiyo ripoti na tujui wanafanya negotiation na nani kwa hii familia. So kitu ninasema ninaenda kotini kujua ukweli, hali rais atalipa pesa ni nani atalipia ni nani kwa familia.
Umesikiza sauti ya kijana wa aliyekuwa Regional Commissioner Isaiah Cherugut ambaye aliweza kuaga dunia. Sasa baada ya rais kutoa ahadi kwa watu wa eneo lile kwamba watakabidhiwa shamba Baada ya mawasiliano kukamilika kati ya serikali na familia ya Cherugut. Sasa tunashindwa ni kipi hiki ambacho kinaendelea. Sasa kati ya rais na huyu mtoto, nani ako na ukweli kuhusiana na shamba hili ambalo linatarajiwa kuuzwa ama kuuziwa serikali ili kupeana kwa watu wa eneo lile ili kuwafaidi watu wa eneo lile? Lakini sasa hivi we have to wait and see. Lakini kuna ahadi ambazo tunaweza toa ambazo zinatuweka mahali ambapo tunashindwa kujitoa. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza, hata nimekuwa nikipitia katika mitandao mbalimbali, wengi wanajiuliza ni kivipi rais aliweza kufaulu kuzungumza na mtu ambaye aliaga dunia miaka zaidi ya 7 iliyopita, kwa sababu kufikia sasa hakuna mtu anaitwa Isaiah Cherugut kwa sababu aliaga dunia na akazikwa katika kaunti ile ya Kericho na alikuwa regional commissioner. Huenda hata huyu wakati enzi zile walikuwa wanamiliki mashamba makubwa, regional commissioner nowadays ni kama county commissioner. Wakati ule walikuwa na nguvu zaidi, kuna vile alipata shamba ambalo sasa linamilikiwa na familia, ingawa hayupo, familia ndiyo inastahili kushughulikia masuala ya shamba, na hata kama wanataka kuuza, kuna yule msimamizi wa shamba ambaye anastahili kuwasiliana na mnunuzi. Lakini sasa hivi we have to wait and see, tuone vile kesi hii itakamilika, kwa sababu tumeona huyu mtoto wa Cherugut amesema ya kwamba anataka kujua nani rais alizungumza naye, kwa sababu gani, mbona shamba lao linauzwa. What do you think? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo unatia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya, kwa sababu nitaleta kanda ingine hapo baadaye, na kuomba tu ikiwa hauja subscribe ukaweze kusubscribe. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine kwa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye.